Mfalme wetu na Mwokozi wetu. Wewe utabaki kuwa Mungu kwetu, na hivyo ndivyo ilivyo milele na milele zote. Tumekuja tena jioni mchana huu wa leo tukitamani ya kwamba katika mchana huu uwe pamoja nasi. Katika mchana huu ninakusihi Mwokozi wetu, ridhia tena hata katika miisho ya makambi haya, na iendelee kuthibitika ya kwamba wewe Mungu uko katikati yetu. Kubali ibada yetu, kubali namna tutakavyokuja mbele zako. Tafadhali Mwokozi, nakusihi tena kwa niaba ya wenzangu, ridhia kukaa katikati yetu. Tupatie ibada njema na wakati mwema tunapokuabudu katika jina la Yesu. Amina. Amina.
Dunia sasa kitanzi kiko shingoni, viumbe vyote sasa viko hatarini, woga na hofu, amani imetoweka, huzuni kote, vilio vimetawala. Dunia sasa kitanzi kiko shingoni, viumbe vyote sasa viko hatarini, woga na hofu, amani imetoweka, huzuni kote, vilio vimetawala. Na uje Yesu, njoo, njoo, na uje Yesu tuhamishe, na uje Yesu duniani, na uje Yesu tuhamishe, na uje Yesu tuhamishe. Dunia hii sawa na shimo la taka, limefurika uchafu nayo mizoga, hali ya hewa imechafuka kabisa. Kuishi kwetu ni kwa rehema za Mungu. Dunia hii sawa na shimo la taka, limefurika uchafu nayo mizoga, hali ya hewa imechafuka kabisa. Kuishi kwetu ni kwa rehema za Mungu. Na uje Yesu, njoo, njoo, na uje Yesu tuhamishe, na uje.
Machozi yamemjaa, tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, fungua sasa milango utuhamishe. Mwanadamu moyoni ana misiba, na uso wake machozi yamemjaa. Tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, fungua sasa milango utuhamishe. Na uje Yesu, njoo, njoo, na uje Yesu tuhamishe, na uje Yesu duniani, na uje Yesu tuhamishe, na uje Yesu tuhamishe.
Na uje Yesu utuhamishe. Mungu awabariki sana. Sauti ya Jangwani. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 fungu la 21 nitasoma mpaka fungu la 27. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 fungu la 21 hadi fungu la 27. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Kibada, kama mnanifuatisha semeni amina. Ndiyo. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo. Wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo. Kwa sababu waliwaficha wale wajumbe aliyowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Na Yoshua akawaapisha kiapo Wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamme aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika ile nchi yote. Bwana alibariki neno lake kadiri atakavyolifafanua kwetu mchana wa leo, na litoshe kuwa moja ya masomo yatakayotutegemeza kwenda huku tukimtumaini yeye, katika jina la Yesu, amina. Hamjanielewa? Anasema huyu Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu, yeye akitugaia chakula mchana na jioni ili kitoshe kuchonga barabara ya wokovu wa maisha yetu. Yeye huyo Mungu na alibariki neno hili basi mchana wa leo litoshe kuwa baraka katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amina. Naende msalaba, ni mnyonge mpofu, niyapita yona acha, nipe msalaba tu na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi, pole pole Yesu asema, nitazifuta zote, natoa nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, kwa damu yako sasa amenifuta sana, upendo hubidisha, nimtafute Mwokozi na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Mwokozi wetu, shuka tena mchana wa leo, tuhudumie sawa sawa na wingi wa fadhila zako, katika jina la Yesu, amina. Amina. Kibada nataka niwapongeze kidogo. Sio kawaida Ijumaa hotuba ya mchana kuwa na watu wengi wengi wa sampuli hii. Sio kawaida kwenye makambi mengi. Na mimi nataka niwaambie hongereni kwa kuheshimu kufika katika vilele vya makambi. Bwana awabariki sana. Na mimi nawahakikishia sitahubiri muda mrefu. Ijumaa sio siku ya kuhubiri, ni siku ya kuwaacha washiriki waende wakatafute viwalo, wa kugombana na mafundi waende kumwambia fundi, nilikuambia kabisa ya kwamba ni nguo ya makambi na hukunielewa. Kwa hiyo amkalie fundi kitako kwamba fundi, hatutaachana mpaka nguo yangu umenikabidhi. Kwa hiyo na mimi nalitambua hilo, lakini kusii katika hayo yote ya kugombana na fundi, nenda naye pole, maana naye ni mteja wa wokovu katika jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo nalielewa hilo, na hata najua kuna wengine mtakwazika kesho asubuhi Maana mtachukua nguo zenu wengine asubuhi kabisa ya Sabato, na bado utashangaa kwamba kuna nyuzi zingine zilikuwa hazijakaa vizuri, ni kama inaenda upande hivi, ni kama inakukubalia, ni kama inagoma hivi. Lakini basi Bwana atatuvika utukufu wote. Siku ya kesho ni siku ya shamra shamra. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika kwenye vifiko vya kambi. Amekuambiaje? Naam. Mshike mkono vizuri, wa pembeni nini? Gubu la nini mama Kibena? Unamsalimia mtu umekaza uso. Tunamaliza kambi hivyo. Haleluya! Hivi Kibada hoi hai. Hoi. Kibada dumuni kuwa hai mpaka Yesu atakapokuja. Oh yes. Kesho tutawapa nafasi watu wachache, kama sio wengi, ambao jana hawakupata nafasi ya kutoa dhabihu zao za. Hajui sijui swala sadaka ya makazi, hajui. Hana uzoefu wowote wa kidini. Lakini cha ajabu anawaambia wale wanaume wawili waliokuja, nimesikia matendo ya Mungu aliyowatendea. Tena matendo hayo hajatendewa yeye basi, wametendewa Waisraeli. Lakini cha ajabu aliyetendewa anaweza akawa anaangamia katika upotevu, lakini ambaye amesikia kuna mtu ametendewa, eti hayo nayo yanamgusa, anaokolewa. Mungu afanye nini tena kwako ili umwamini? Samahani kidogo. Ufanyiwe nini ili ujue Yesu anaokoa? Kipi unataka ufanyiwe? Watunge lesoni yenye neno gani litakaloleta udhihirisho ya kwamba Yesu anafaa kuaminiwa? Walete makambi yenye kauli mbiu ipi ili ieleweke ya kwamba inafaa kuchonga barabara ya wokovu wako? Samahani, wakuletee kwaya ipi, iimbe vipi ili uelewe ya kwamba Yesu Kristo anafaa kuaminiwa? Jitahidi. Jitahidi kufanya maamuzi hata kwa ukweli kidogo ambao Bwana amejifunua kwako katikati jina la Yesu. Jitahidi hata kama amejifunua kidogo tu. Jitahidi. Hatuokolewi kwa wingi wa maarifa tuliyopata. Tunaokolewa kwa imani tuliyoionyesha katika maarifa madogo Mungu aliyoyafunua kwetu. Ndugu zangu, kuna wengi tutateketea sio kwa sababu hatujui vitu vya ukweli. La hasha, katu abadani. Kuna wengi watateketea sio kwa sababu hawajawahi kuhubiriwa, sio kweli. Kuna wengi watateketea sio kwa sababu makambi hawajawahi kuhudhuria, wamewahi kuhudhuria na picha wamewahi kupiga kwenye makambi. Kwamba hili ni kambi, kuna watu wana picha kila kambi. Na mimi nawatia moyo hata kambi la tunaomalizia hili, piga picha. Tena Kibada, Mungu awabariki sana, mna maeneo ya picha nimeona karibia 4 5. Kuna pale, kuna pale. Unataka Kiingereza, unataka Kiswahili, yani unataka, na hapo umeshabadilisha. Hapo kwa hivi ni maeneo tu ya picha, na mimi lazima yote nitandike picha pale, nitakula picha nikiwa pale, kula picha hapa, kula picha hapa, kula picha nyuma kule. Na kesho tujitahidi sana. Hata ukitaka kumuona mhudumu fulani unataka kupiga naye picha, mchukue chap. Mwanangu tukapige picha fresh. Hiyo itakuwa kumbukumbu ya kwamba kambi hilo liliisha. Lakini swali ni kwamba je, lilichochea barabara ya wokovu wako? Au unataka kambi lingine? Kwa hiyo pastor, wazo ni nini? Kataa kuchoma moto katika jina la Yesu. By the way, niwakumbushe wacha Mungu wenzangu, moto ule ambao unakuja ule kwa bahati nzuri hatujaandaliwa sisi Kwa bahati nzuri, yani that's a good news. Ameandaliwa shetani. Ila sasa kuna watu ambao tunapendaga kumpa company shetani. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kumpa company ndio ataenda nao, kwa sababu wanafahamiana. Yani hata ulipokuwa duniani shetani naye alikuwa anawapitia. Yani ndio anasema, unajua akanipitia, yani shetani kanipitia, kwa hiyo ndo nimeenda hivyo, yani amenipitia. Sasa kule kupitiana kule na yeye itafika hatua sasa inabidi akupitie tena kwa ajili ya moto, kwa sababu alishakupitia mkawa mmezoeana. Kwa hiyo ni vibaya akaenda mwenyewe. Sasa mimi nakutia moyo mchana wa leo, na Bwana ameniambia nikwambie, kataa kwa makusudi. Huyu kahaba sio mtu wa Israeli, lakini yeye mwenyewe ameamua kwamba hapana, sitaangamia na Wakanaani, nitatoka. Alafu sitoki peke yangu, natoka na wenzangu, natoka na ndugu zangu. Pastor, unaongea nini? Kamwe usiwe ukuta wa wengine kuokolewa, bali Mungu akusaidie uwe daraja la wengine kumuona Yesu. Muombe Mungu akusaidie. Huyu kahaba mimi unajua shida nikisema nampenda watu wanaweza wasielewe kwamba sasa pastor, yani unampenda kahaba unamaanisha. By the way, si ni marehemu? Ya, mimi nampenda huyu kahaba alipogundua ya kwamba huyo ndiye Yesu, hajataka aokolewe mwenyewe. Anasema hapana, mama haelewi chochote, ila kwa sababu mimi nimeelewa kidogo na naelewa utatuokoa, mama naye aokolewe. Baba naye ana a wala b, lakini saizi lazima aokolewe. Wa ndugu zangu nao hivyo, na wale ndugu zake na mimi nawapenda, hawakujali ya kwamba ndugu yao ni kahaba. Hawakujali ya kwamba uzoefu alionao sio uzoefu wa kuaminika. Maana kuna wengine wanawakariria watu historia zao, na mwisho wa siku hata wakiwaambia jema wanawahukumu kwa historia zao. Ni kama wale mama na baba wanasema, Rahabu, tunakujua ni changudoa, tunakujua ni malaya, lakini kwa habari hii tumekubali kwenda kwa huyo uliyemwamini, na sisi tumekubali ya kwamba tutaokolewa. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie, tukimwamini Yesu, tukimtumaini Yesu, hata ndugu zetu watajua ya kwamba tunamtumaini Yesu. Hata rafiki zetu wataelewa kwamba tunamtumaini Yesu. Na hivyo kila siku wataonyesha ya kwamba wako tayari kumtumaini yule tuliyemtumaini. Wazo la pili, tujifunze kutunza ahadi zetu. Yes. Huyu dada ameapiana na wale vijana kwamba saa itakapofika muje munisaidie, muje muniokoe. Na wao wakamwambia funga kitambaa, tukikiona hicho tutajua ya kwamba ni ile agano, na lakini usipofanya hivyo si tutaharibu na hatia yako haitakuwa juu yetu. Lakini nampenda hawa wapelelezi ambao wamerudisha taarifa kwa kiongozi. Na kiongozi kama kiongozi wa msafara ambaye anasema piga, ua, acha hivi, anatoa maelekezo kwamba mulitoa ahadi na kwa sababu hiyo ni vizuri mkatimiza ahadi. Pastor, wengi tunatoa ahadi, ahadi kwa watu na ahadi kwa Mungu, lakini wengi wetu hatutimizi ahadi. Tujue kama tumewaahidi watu na hatukuweza kufanya kitu katika zile ahadi, na tulikuwa na nafasi ya kutimiza zile ahadi, tunaumiza mioyo ya wengine. Naongea na wanandoa ambao walitoa ahadi katika viapo vyao vya ndoa wakati wa siku yao ya ndoa. Na siku hizi mpaka naogopa napokuwa nafungisha ndoa. Vijana wanachukulia poa tu. Unamuuliza utampenda? Tena wanaitikia tu kabisa, kindakindaki. Utamtunza kama wote. Nasema, are they thinking? Hivyo wanafikiri kwamba wanafikiri kabla ya kutamka.
Halafu kiapo kinasema katika shida. Ndio. Halafu wengine wanaitikia huku wanatabasamu. Bora hata wale wengine ambao angalau wanalia. Yaani kwamba katika shida lakini sawa Mungu utanisaidia wewe. Angalau hao basi kidogo inaonekana kama wana sense hivi. Kama hichi kitu wanakiogopa lakini inabidi wakiape. Mwingine katika raha, ndio katika raha. Katika shida, katika umaskini sana, yani sana. Huku akiambiwa sina hela ya mboga leo, anasema naenda kwetu. Mama, umesahau ahadi yako. Mbona unajizima data? Lakini wengine tulitoa ahadi wakati wa ubatizo. Na leo wenzetu tutatoa hapo. Viapo 13. Unaahidi utatoa muda wako kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Ndio, naamini. Leo unasoma. Tuko Kutoka sura ya ngapi? Hivi tuliahidi kwenda Instagram au na Facebook au tuliahidi Biblia? Mimi mwenyewe hivi nikumbusheni, tuliahidi nini? Tuliahidi kwamba hatutakosa Instagram hata siku moja. Kuna watu Instagram hawakosekani hata dakika. Hivi tuliahidi kwamba tutakuwa Facebook. Samahani kidogo. Au viapo vya kule kanda ya ziwa ni tofauti na huku vya mjini eti? Nasema hicho kiapo nacho kipo. Na kiapo cha kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka kipo nacho. Huku nacho kipo. Hivi mbona mnajikausha? Nauliza hivi, huku nako kipo? Kama huwezi kufanya kitu, usiahidi. Don't promise. Kuna watu huwa tunatoa ahadi pia kila mahali. Hapo nitatoa milioni 2, hapo nitatoa milioni 7. It's a good thing by the way. Lakini jitahidi kukamilisha ahadi zako. Kuna wengine ndio tulimwahidi Mungu mwaka jana hapa. Mungu, ukinivusha mimi 2020 nikaliona kambi tena, wewe mwenyewe Mungu nitakutolea dhabihu ambayo. Haya sasa upo 25 ngoe hii hapa. Mzima fiti kalitiki. Hata dalili ya kuumwa kichwa huna. Haya umeshafika. Kwa hiyo ile issue. Baba, nitakapokuwa nimepata kazi baba, ule mshahara wa kwanza Bwana nitakupatia Bwana. Mungu naye ni mwaminifu. Ndio maana anafaa kuaminika, anasema niamini mimi ni ngome yenu, ni kimbilio lenu. Haya, kazi hiyo hapo mama mdogo. Bwana, unaelewa ya kwamba mshahara wa kwanza kitanda Bwana, lakini ule mshahara wa pili Bwana. Kwani uliambiwa na nani utamke kwamba mshahara utapeleka wote? Ukuelewa kama kuna nauli? Maana sasa umeupata unasema Mungu, lakini unaelewa mwenyewe kwamba kuna nauli, kuna kodi ya nyumba na kuna kitanda na Mungu unajua, ni kweli anajua, lakini kwani wewe huko hukujua? Naomba Mungu atusaidie mchana wa leo tunapomaliza makambi haya. Najua kuna wengine tumeongea na Mungu tena mambo atufanyie mwaka 2025. Muombeni Mungu atusaidie kutimiza ahadi zetu. Lakini wale tuliowaahidi wanadamu wenzetu, tuyatimize mambo tuliyowaahidi kwa utukufu wa jina la Bwana. Wazo la mwisho. Kamwe, kamwe usijenge Mungu alichokibomoa maishani mwako. Kamwe. Yesu akikutoa mahali usirudi. Yesu akikusaidia kupiga hatua kwa jambo fulani, usipige hatua kurudi nyuma. Usijenge alichobomoa. Unajua nilikuwa nafuatilia naangalia, Yoshua, kwa nini waambie watu kwamba atakayejenga ule msingi wa Yeriko atajenga kwa hasara ya kifo cha mtoto wake wa kiume? Nikagundua Yoshua amepeleza. Ameelewa kwamba aliyebomoa ule ukuta hawakuwa wao, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na Mungu akibomoa ana maana ya hakuna wa kujenga, lakini akijenga hakuna wa kubomoa pia.
Ndio. Fungu unalo? Ndio. Ufunuo 3:8 anasema, tazama nayajua matendo yako, nimekupa mlango ulio wazi ambao hakuna awezaye kuufanya nini? Kuufunga. Maana yake ni kwamba akifungua yeye hakuna wa kufunga, ila akifunga yeye asifungue mtu. Una ushahidi kwenye Biblia mahali alipofunga mlango na hakuna mwingine wa kufungua? Ndio. Soma kitabu cha Mwanzo utagundua ya kwamba Nuhu anaingia kwenye safina na watu wanafanya fanya utani pale, mara wanaingia, mara wanatoka, mara wanaingia, mara wanatoka. Mwisho mlango ukafungwa. Watu wakaja, masela ambao waliwekeza, walitoa mchango, walikuwa ni washikaji zake wa kawaida, wakaja, Nuhu, Nuhu, tufungulie. Na mpenda Nuhu anasema, ndugu zangu, ingekuwa mimi nimefunga ningefungua. Lakini kibaya ni kwamba aliyefunga ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo siwezi kufungua. Na nilifuatilia kile kisa vizuri, hata wakati wa kutoka Nuhu hakufungua mlango, Mungu mwenyewe alimfungulia. Kuna wakati Mungu anatusaidia katika tabia fulani, lakini cha ajabu kwa makusudi pia tunaamua kurudi. Mungu akibomoa umbea kwako, pita hivyo katika jina la Yesu. Akibomoa uzinzi, usirudi tena. Akibomoa wizi wa zaka na sadaka, usirudi. Akibomoa jambo fulani la hovyo katika maisha yako, nenda, acha liende hivyo kwa utukufu wa jina la Bwana. Nilikuwa nasoma nukuu moja hapa napotaka kumaliza nayo. Hii nukuu ni nzito mno, nimeitafakari nikasema Mungu atusaidie sana. Imeandikwa na Ellen G. White kwenye Testimony for the Church volume 5 ukurasa wa 539, kitabu kile cha Kiingereza. Anasema hivi: hakuna dhambi iliyo ya kuumiza zaidi mbele za Mungu kuliko ile ya wale ambao baada ya kupewa nuru, kushiriki Roho Mtakatifu na kuonja neno jema la Mungu na nguvu za ulimwengu ujao, huanguka tena na kumsulubisha mwana wa Mungu kwa nafsi zao na kumfanya kuwa kitu cha aibu hadharani. Yaani ikiwa mtu aliyepata nuru, aliyejua ukweli fulani, aliyesema ya kwamba kwa kweli sikujua ila nimejua, halafu Mungu akampatia hiyo nafasi, halafu akamtoa kule, anasema anaporudi kufanya kitu kile, anasema anamuweka Yesu kwa aibu, tena sio aibu, aibu hadharani. Ni kama anataka kusema tunamsulubisha kwa mara ya pili. Na kusema sehemu nyingine anasema ya kwamba ikiwa mtu anatoka kwenye dhambi alafu akarudia tena dhambi, maana yake ni kwamba anajikuta ya kwamba anakuwa shupavu katika hiyo dhambi. Ndio nasikia mtu mwingine mpaka anaenda anajisifia, ya usinione hivi, yani mimi naangukaga hapa. Yani kwa kweli tena anasema kabisa, ya mniombee sana, hilo ndio limekuwa jaribu langu. Yani ameshalimonopolize kwamba hiyo dhambi imekuwa dhambi yake. Kwa kila akifika hapa anasema mniwe radhi, maana huo ndio udhaifu wangu. Ngoja niwaambie, wengi watakao shindwa kuingia katika malango ya mbinguni ni wale ambao walikuwa na dhambi vipenzi. Mungu anawaletea nuru, Mungu anawaletea hichi, lakini bado wameng'ang'ana, wanasema hii, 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 hii. Hata wengine unakuta Mungu anawasaidia kabisa. Bwana, hii ndio nuru nimekupatia, jitoe, nipe maisha yako, batizwa, anza upya. Anashikilia anasema, mimi unajua nimeshikilia hivi. Mungu atakoma. Unajua, ngoja niwaambie, Mungu sio muonevu kuchoma Yeriko. Yeriko ni eneo la Kanaani ambalo miaka 400 iliyopita Mungu anamwambia Ibrahimu, ninaona hawa watu uovu wao ni mwingi, lakini kwa sababu wameanza mdogo mdogo, natulia kidogo, sitaki kuangamiza saizi, natulia ili dhambi yao ikomae. Yaani wafike hatua hata wao wenyewe wajue ya kwamba ni wadhaifu. Kwa hiyo Anasema wewe ondoka, lakini nitawarudisha hapa, nitakuja kuwaondoa hawa, ila nitawaondoa baada ya miaka 400. Kwa maana yake ni kwamba Yeriko na Wakanaani wamekaa katika miji hiyo katika namna ya kipagani na mambo ya uovu kwa miaka 400. Mungu ameacha kama rehema katikati ya maisha yao. Haya basi, akawa anakuja mdogo mdogo Mungu na taifa lake huko, ili apige hizo amsha amsha hapo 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 nani hapo hapo nyuma hapo, apige bahari ya Shamu hapo, ili habari ziwafikie kokote waliko ya kwamba taifa la Mungu limeingia. Wajue kama kuna Mungu wa taifa la Israeli, ili waache miungu yao ya kipagani, ili waache matendo yao. Cha ajabu ni kwamba Rahabu peke yake ndio anasema hivi, mioyo yetu imeyeyuka. Maana wengine wote, Rahabu anatoa kauli anasema wote, hata mfalme, mioyo imeyeyuka. Sasa mioyo imeyeyuka, so what? Na mtu anasikia kabisa, yani tulikuwa na kambi nzuri, halafu bado anarudia tena mke mwingine wa pili. Sasa so what? Yaani kambi nzuri kivipi? Kwa maana ya kuhusu ili halafu yeye imekuwaje? Tunaongea masomo ya ndoa, mwingine anasema yalikuwa mazuri, halafu bado anamwasha mwanamke makofi. Yaani kwa hiyo ilikuwa, yani uzuri ulikuwaje? Mungu akavumilia Yeriko miaka 400. Yani miaka 400, yani anzia Januari weka mwaka wa kwanza mpaka 400. Ndio anakuja kuteketeza. Ila nampenda Rahabu. Wainjilisti wawili tu. Tena hata sio Joshua mwenyewe basi, wainjilisti tu. Alafu pia hawakuja kumwambia kwamba tumekuja kukuokoa. That was not the news. Yeye ndo alistuka kwamba hawa watu sio watu wanaotaka ngono, ni watu wa Mungu hawa, na kwa sababu hiyo hawa ni wokovu wangu. Na wakasema kwa sababu tumesikia habari zile, mioyo imeyeyuka, ila mimi siishii kwenye yeyuka moyo, mimi naishia kwenye maamuzi ya kwamba hicho kitu nimekiacha, na sasa nasubiria Israeli mtakapokuja na mimi niokolewe. Nawatia moyo watu wa Kibada. Nawatia moyo watu wa Kibada. Kama Mungu ametufunulia nuru yoyote katika kipindi chochote, katika wazo lolote, hata katika wimbo, Mungu kama ameleta nuru, ninawatia moyo mchana wa leo tuamue kuifuata hiyo nuru. Na hiyo nuru ni Yesu Kristo. Kama watu wa Kibada mnakiri ya kwamba katika kambi hili tulipokuwa tunaanza Jumapili tulikuwa naye, tena sio Jumapili, Jumamosi, kwamba Yesu Kristo amefunuliwa mahali hapa. Kama tunakiri kuna nuru yoyote tumeiona, hata kama ni ndogo kiasi gani, maana wapelelezi inawezekana hawajaongea mengi. Hakuna mahali wapelelezi wanasema ya of course Mungu tuliye naye ndio Mungu wa kweli. Hawajasema. Hawajasema. Hata kama sisi tuliotumwa na Bwana hatujasema katika kina ambacho kingekuwa ni kifiko cha ukweli, lakini kama kuna nuru yoyote ambayo Mungu mwenyewe ameiangaza hata bila kutumia sisi, ninawatia moyo, ifuateni hiyo, muaminini Yesu. Muda sio mrefu ulimwengu huu utaangamizwa. Mimi sio nabii wala mwana wa nabii, lakini nawaambia ipo siku, muda sio mrefu ulimwengu utachoma moto. Sijajua Mungu ameuvumilia kwa miaka mingapi. Maana Yeriko amevumilia miaka 400. Sijajua huwa kwetu atavumilia miaka mingapi au imeshavumiliwa mingapi, sijui. Ila ninachojua kuna siku huu mwili, huu ulimwengu utachoma moto. Najua. Enyi watu, muaminini Yesu. Enyi watu, muaminini Yesu. Enyi watu, muaminini Yesu. Enyi watu wa Kibada, muaminini Yesu. Enyi wanakwaya, muaminini Yesu. Enyi washiriki, muaminini Yesu. Wachungaji wenzangu na wazee wa kanisa na viongozi, tumwamini Yesu. Muda sio mrefu hatutakuwa tena na mahubiri kama haya. Enyi watu, nendeni mkimtumaini Yesu. Labda kama kuna mtu mmoja tu anasema, mchungaji, ombi la leo ninaomba kwangu liwe rasmi. Natamani Mungu anisaidie nisiangamie. Mungu afanye analofanya, aniokoe. Na mimi niko tayari nifanye chochote Ninachotakiwa kufanya ili niokolewe. Mtu wa hivyo asimame. Hebu kaeni. Naona mnataka kusimama wote ili tuombe. Mimi sijasema msimame tuombe. Kumbuka kauli yangu inasema kwamba wewe unaomba Mungu afanye lolote ili wewe uokolewe. Ila na wewe unaomba uwe tayari kufanya chochote ili mradi tu uokolewe. Hasa kuna mtu mwingine amesimama alafu alishakaga msimamo, yani kwa hili, kwa hili, hata kama ni kwa kutenda mbinguni, kwa hili basi mbingu nimeikosa. Alafu naye kubu. Mimi nazungumza mtu ambaye anasema hivi, Yesu, kwa faida ya mbingu, kama watasema hili koti halihitajiki la rangi hii, navua naweka kando. Wakienda mbele wakisema viatu vya namna hii vya kupanda hawataki, wanataka vya gidam, navua. Sitauliza kwa nini havitakiwi, ili mradi wanasema hawavitaki, na viacha. Sasa kuna watu bado kuna vitu wanajua kabisa ya kwamba wameving'ang'ania na bado wanasimama. Sasa wanasimama kwenda wapi? Ndugu zangu, unajua naongea hivi kwa sababu unajua wakati mwingine mpaka nakataaga mito, kwa sababu kadiri unavyoenda kuwahudumia watu wengi ndivyo kadiri unavyojiongezea msala wa damu za watu. Hasa kama ulifika tu ukawaongelesha alafu nani hukuambia kinaganaga, halafu wakaangamia, eti damu zenu ziangamizwe na mimi. Yaani fikiria dhambi zangu mwenyewe zinishinde, za familia yangu, maana nitaulizwa nayo mgogoro tena niulizwe na NGBF kule nikopewa ile mamlaka, tena kule nilipopewa jimbo zima mikoa miwili, damu zao niulizwe. Hela tena nimekuja tena kuchukua damu za watu wa Kibada. Mamdogo, tupunguziane kabisa na sisi wengine damu. Takuja mtufanye wengine tusiingie mbinguni. Maana tukuambia. Alafu sasa ndo nimekuja sasa. Wiki nzima tumekaa hapa. Sasa madamu yenu yote mimi nitapeleka wapi? Mwisho nisiingie. Jamani, mimi nimeamua kabisa, hata Mungu anajua. Yaani nimemwambia wewe hangaika na mimi kadri iwezekanavyo. Ukiona mahali sielewi ni washe makofi. Imani niingie. Kuna mahali sielewi mkate mtama. Hata mtu naye amesimama tu, alafu kuna vitu ameshashikilia hataki kuachia, bado anasimama. Unajua kabisa hata kuna message hujajibu, ndio unamwambia bwana namalizia pastor hapa chapu na kujibu. Nani ya muhuni tu. Guruguru. Jamani. Mimi nilikuwa naulizia yule mmoja anayesema Mungu nisaidie, lakini na mimi niko tayari kuokolewa, ndio asimame. Mmoja tuombe. Kwani mmeambiwa Sabato tukiomba mkiwa tumekaa Mungu asikii? Jamani, si unakaa tu kawaida. Alafu usimwangalie mtu kwamba wewe mjomba vipi, mbona umekaa umekaa? Wewe unataka kwenda mbinguni? Kila mtu ana safari zake huku. Labda kuna mmoja naye anasema mchana wa leo nataka kubatizwa, na yeye aje mbele hapa. Anasema Mungu nisaidie, natamani nibatizwe. Njoo mbele hapa. Kwamba leo ubatizo wa leo ni wangu. Na hii ndio saa yangu. Haijalishi na nuru kubwa au na nuru ndogo, lakini haya hivi nasadikishwa ya kwamba huyo ndiyo Yesu ambaye mimi napaswa kutoa maisha yangu kwake. Njoo mbele. Tuombe kwa ajili yako, ahadi uzitoe kwa Bwana wako na kisha tukakubatiza. Ikiwa unakwenda kubatizwa mchana wa leo, njoo mbele. Naende na Mwokozi wetu. Ilifika mahali uovu wa Yeriko haukuvumilika tena. Wewe mwenyewe ukaangusha Yeriko. Na Yoshua akatoa kauli yako ndani ya moyo wake ya kwamba yeyote atakayejenga atalaaniwa. Baba, kuna vitu vingi mno umeviangusha kwetu, vingine uliviweka kwenye dustbin kabisa kwamba ni wasted material, lakini ukweli ni kwamba wengi wetu tulivichukua na wengi wetu tukajenga upya mahali ulipobomoa, na sio mmoja wala wawili, mimi nikiwa wa kwanza wao. Leo naomba utusamehe Baba, naomba utuhurumie. Hata kama huenda kuna wakati kuna jambo zito lilitokea na hatukujua kama ni kwa sababu tumejenga upya. Mungu, naomba utufungue fahamu zetu. Na tangu leo kwa nuru hii unayotupatia, kama kuna ukweli wote umetusaidia kuujua, kwa nguvu zetu pia hatuwezi, tutajenga upya sisi. Sisi kwa nature tulionayo, kwa asili tulionayo, tunataka kujenga tena sisi. Baba, kwa sababu wewe upo na wewe ndio una nguvu zaidi ya nafsi zetu na nia tulizo nazo, na sisi tuna maumbile ya kibinadamu. Ninaomba Mungu, Roho wako Mtakatifu na ajae ndani yetu, atuzuie kujenga, atuzuie kuchukua ile matakataka na kurudisha tena nyumbani. Tuyakatae, tufanye maamuzi kabisa ya dhati kwamba tumekataa. Na Mungu, ninaomba kila anayekataa kama mimi hapa mbele, tuongezee nguvu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ufanye kila liwezekanalo tuokolewe. Halafu na sisi tusaidie kila liwezekanalo tuokolewe. Wenzetu hawa wachache wamepita mbele, wanasema hivi, tumefanya maamuzi hata kama ni ukweli kidogo sana tulionao, ila tumefanya maamuzi kwamba sisi tunayatoa maisha yetu kwa Yesu. Kama ulivyomwokoa Rahabu na mama yake na baba yake na ndugu zao na mali zao, ninaomba ombi la pekee kundi hili likaokolewe. Siku moja tutakapoyaingia na kukanyaga malango yale, tutashangilia tukisema, wao pamoja nasi umetushindia. Wazo letu bado mchana wa leo ni kusema tutakwenda, ila tutakwenda tukikutumaini Yesu. Tafadhali wewe uliye kimbilio letu na tumaini letu, wewe ambaye maisha yetu tunayaweka mikononi mwako, tafadhali na kusihi Mwokozi, tufikishe salama katika ahadi uliyoandaa kwa ajili yetu. Neema yako inatosha, utufunike wote katika jina la Yesu. Amina.